Usijikune,
Ukijikuna yale madude yanapasuka.
yanapasuka.
Na sasa ikipasuka utakuwa na madonda mwili mzima. Kwa hiyo ni nimeteseka.
Mm.
Mpaka nasema Mungu, mume wangu angekuwa hai angepona.
Ya mume angekuwa hai.
Ingawa alikuwa sio mnywaji dawa hataki.
Mm.
Alikuwa anasema nichoka mimi. Kata tamaa sana. Mimi sijakata tamaa.
Mm.
Napigania mpaka muhangaike na mimi mpaka nipone dokta. Yaani uhakikishe napona.
Lakini mi kinachonipa faraja ni wanaokupa ARV wanasema unaendelea vizuri.
Afu anajua nakunywa kumbe sinywi. Kwa sababu yule daktari ni ndugu yake marehemu mume wangu.
Mm.
Nilimwambia kuna daktari Magomeni huku nataka kwenda mwezi wa 6 ulikuwa.
Mm. Mm.
Usenga utakufa wewe.
Mm.
Hao watu ni waongo, sijapata kuona.
Mm.
Utakufa.
Mm.
Karudi nyumbani nikasali, nikasema Mungu, wewe ndio unajua naponea wapi.
Mm.
Hawa ni wanadamu tu.
Mm. Mm.
Mimi nitamtafuta huyu bwana. Sasa na wewe nikakupigia simu, usiniambie tafuta hela kiasi fulani. Ikabidi nije huku tena kuuliza bei. Hela sina. Mpangaji wangu naye mpaka saa hizi kulipa hela kazi, lakini nikasema nitapambana.
Mm.
Lazima.
Mm.
Sasa leo mwanangu ananiambia mimi sina hela mama. Unaenda huko hata hela huna, utaenda dawa. Nikamwambia nitachukua dawa. Kama ni bei kubwa nitachukua dawa, nitatuma hela kwenye simu. Nitakimbilia wapi? Sina pa kukimbilia mimi. Lazima nipone. Dokta, nilimwambia Mungu lazima nipone. Mbona wengine wamepona, kwa nini mimi nisipone? Madaktari leo wameshtuka sana kuniona.
Mm.
Mama, yaani umependeza kabisa, rangi yako inarudi kabisa. Nikamwambia, si nilikuwa mweusi kabisa. Nilikuwa natisha. Unafikiri dokta?
Mm.
Nilikuwa natisha.
Hello.
Nilikuwa yani mimi siguswi na mtu yoyote.
Mm.
Yule msichana anayeniogesha mtoto wa dadangu alikuwa anavaa gloves.
Mm. Hebu angalia, anavaa gloves,
Sasa mimi najua kusoma dokta.
hata macho si unayo, si una maoni.
Kipimo ni hiki huku, cha mwisho huku.
Mi nawe tuonane baada ya miezi 3 bwana. Umekuja kunisumbua tu nikupime, lakini
Na mwezi. Siku ile dokta umenirudishia mlangoni, ukaniambia uje mwezi ujao ukimaliza hii asali njoo tuone.
wewe sasa hivi una dawa gani?
Sasa hivi sina dawa yoyote.
Si ununue dawa sasa,
Dawa gani?
tumia mara moja, alafu kuna ile nafikiri inaweza ikawa pure ya asali inakuja Ijumaa, ningependa nayo ipate hiyo, uinywe hiyo.
Ya kuweka kwenye asali.
Mm.
Kwa hiyo itabidi nije na hiyo hela asali.
Mi asali nauza naitoa wapi mamangu? Wewe utanunua, ununua pale
Sinanunuaga pale dukani, namtumaga Masai wako huyo, mimi naweza kutembea.
hiyo. Sasa kwa mfano leo ni mwezi wa ngapi? Leo tarehe 2 mwezi wa 10,
Huu mwezi wa 10. Kwa 11, 12 Januari.
mimi Januari tarehe 2, njoo tuagane.
Sasa hii unaosema nitaichukua lini?
Hii Ijumaa, Ijumaa
Ijumaa. Kwa nije next Friday. Ijumaa ya wiki hii.
ya wiki hii utaikosa, njoo Ijumaa upate. Ukishapata hiyo basi tena weka utulie. Swala ya HIV achana nayo,
Kwa hiyo hapa niko negative. Sina alama yoyote hapa.
si ndio nasema wewe HIV achana nayo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mm.
Nimeenda leo TMJ wamenipa ARV ziko. Leo naenda kuchoma moto za nyuma zote walizonipa.
Una umri wa miaka mingapi?
Juzi tarehe 23 nimefikisha miaka 65.
65.
Nikamwambia Mungu, babangu amekufa na miaka 96.
Mm.
Mimi kwa nini naugua bado mapema hivi? Huyu mwanamume huyu aliniletea maradhi.
Lakini kwa nini wanawake wengi wao wanawalaumu wanaume kuliko wao wenyewe?
Yeye ndo mimi sikujua kama ana hiyo virusi. Nimekuja kujua baadaye bwana. Ndio kuna mtu akaniambia, wewe huyo mtu wako huku Dodoma ana mwanamke lakini tunaona afya yake.
Afya wewe mwanamke wa Dodoma.
Nikasema maneno ya watu haya. Ninapendaga kudharau vitu. Sasa hivi sisubutu. Imenikosti sana.
Imekukosti.
Kwa hiyo nije Ijumaa dokta?
Ijumaa, tuombe Mungu Ijumaa.
Au nipige simu
Ah, njoo, mimi naamini inaweza ikafanya. Maana ukikosa itakuwa changamoto.
Nipate hiyo asali.
Ambayo basi ukipata hiyo mimi na wewe tunaagana. Kwa hiyo tutasubiri hiyo miezi 3. Basi.
Asali si ni lita 4 hiyo hiyo. Sawa. Nashukuru sana dokta.
Haya wa Mungu.
Kwa hiyo nikaendelee kukaa tu kwanza. Nisibeze kidogo. Sasa dawa ya moyo dokta, mbona
Nitakutengenezea, acha tumalize hili.